Asubuhi leo njema yenye tulivu na hali ya juu. Tufuatilie Hotbiz Media. Mimi ni Shabani kushiriki kama kawaida yangu. Mitaa station ndo mitaa iliyonilea na nafika kila siku kwa ajili ya kuja kuzungumza na mashabiki mbalimbali. Tuko na shabiki la Simba na mwanachama Habibu. Ni miongoni mwa wakerekwa ambao wanahuzunishwa sana na matokeo ya Simba. Lakini jana bana, kauli nzuri imewafanya wana Simba wengi wapate faraja, kauli ya kwamba watatoa kadi ya wanachama. Baadhi ya viongozi jana wamezungumza. Habibu, heshima yako mzee wangu.
Mzuri, vipi hali ndugu yangu?
Salama, umetulia?
Hali tulia mbele hapa ndugu yetu Gabo. Au tuhudumia kahawa kama hivyo kustua, sababu sio wengine sio wapenzi wa chai, kitu kinywa tangawizi hapa kahawa.
Mugabe.
Ngoma inatoka juu tena moja kwa moja.
Bwana, kauli ya jana viongozi umeisikia kwamba watatoa kadi za wanachama ili muendelee kuwa imara zaidi. Umeichukuliaje kauli kama hiyo?
Kauli uliyozungumza ni mzuri, lakini kadi zetu sisi wasitoe kama mtu kadi za kutolea hela benki.
Kwa nini?
Wasifatishe kama jirani zetu, mtu anakuja na gari lake anapita na mziki kugawa kadi kama zile, sisi hatutaki. Sababu ile alikuwa watu sio tofauti. Fuata watu kwenye matawi yao unavyoelewa, peleke majina yao na watu wana usahihi, ndio zile kadi zitoke. Sisi kadi zetu kutoa kama mziki unapita pale Mnazi Mmoja, mtu akwenda pale anapiga mziki wake anakuambia unasajiliwa. Swala lile ndani ya kiongozi kama tunavyomkemea na paka sasa tutamkemea tena.
Kwa hiyo kadi upendi kadi kama za nini umesema?
Kadi kama za kutolea hela benki hatuzihitaji. Au kala kadi za posta hatuzihitaji.
Unataka kadi tofauti.
Kadi za Simba zitoke utaratibu wake kama vile moja kwa moja ndani ya tawi, ujulikane na viongozi wako watatu moja kwa moja, majina ya Kamule na kaa vizuri, majina yako yanapelekwa kule, ndio kadi zinatoka. Si mtu achukue mziki wake huko moja kwa moja atembea mitaani asema kadi za Simba zinatolewa. Zile sio kadi.
Zile hizo.
Huyo ni uchafu wa kadi, sababu hujulikani watoka tawi gani.
Habibu, moja ya kitu ambacho watu wengi wameshauti ni hiyo ya kadi unayozungumza wewe. Wengine wakisema kwamba viongozi wa Simba hawatotekeleza hili, wamekuwa ni watu wa kuzungumza sana. Pengine ulivyosikia kwa mara ya kwanza, wewe ni miongoni mwa kundi hilo ambao hawaamini kama kadi zitatoka kweli.
Watatekeleza, sababu mtu aliyokuwa pale hatumtaki, atavyobadilishwa mtu mwingine atafuata hekima zetu, maneno tunayemweleza sisi.
Mtu gani ambaye humtaki?
Sio waliokuwa katika baadhi ya sasa hivi waliokuwa watuongoza. Sababu sasa hivi viongozi wetu walio ndani ya madaraka ndani ya Simba Sports Club, mpiga kura na thamani mwenye thamani aliyochaguliwa.
Kwa nini useme hivyo?
Eh?
Kwa nini useme hivyo?
Walisema maneno usikilize sana. Mpiga kura hana thamani, ana thamani aliyochaguliwa. Sasa hajui kama mpiga kura ndio mwenye thamani zaidi ya kumtoa yeye.
Kwa juu kama yeye ndo alimweka pale.
Sisi ndio tumweka pale. Mara kwanza katulapita kila majimbo kuja kutafuta sisi kwenye matawi yetu na kutueleza mpaka tukamchagua tukamweka pale. Kumbe tumweka pale siye mtu sahihi na maneno yake akifezuli. Tusha leo Sababu maneno mtu ukichaguliwa pale kuwa mkuu wa kuongoza watu, kuna maneno ya busara ya kuajibu watu zako wanaokuchagua, ukaeleza maneno na wao wakaingia kama kuna kitu fulani jambo kweli kakosea, lakini maneno yake aliyozungumza yana usahihi kitu fulani.
Maneno gani ambayo unasema kifedha?
Lakini wewe unaulizwa swali unamjibu mtu swali tofauti. Wewe mtu anakuuliza swali unaambia wewe jezi alovaa yule feki. Wewe kweli kiongozi unaweza kujibu neno kama hilo? Sasa kama mwanao unajua muda kula upo na maji katalisha yake unaambia wewe bado hujanawa kwa mahali leta maji nani? Sasa kitu gani unachokijibu hiko?
Kwa hiyo kuna namna ya ujibuji wa viongozi wajifunze sana.
Wajifunze maneno ya kuzungumza kwa wajibu wale watu wanaowapigia kura. Sio unazungumza neno basi kama mtu na familia yako. Hiyo hatuhitaji.
Habibu ni miongoni mwa watu ambao nimefanya interview, lakini umeonekana kuwa na shout sana tofauti na watu wengine. Wamekuwa wakifarijika baada ya jana viongozi wengi kuzungumza, baadhi ya wachezaji wamebakisha, ni kweli kama anavyosemeka, na kuletwa kwa kocha pia imekuwa miongoni mwa watu ambao imewapa faraja sana mashabiki wa Simba Sport Club. Habibu, miongoni mwa wewe, kwa nini umekuwa ni mtu wa kushauri sana na bado unalaumu viongozi vile vile?
Mimi pale ukiniambia sawa kumleta kocha, si kama nimefurahi. Kwangu mimi naifuatilia mpira ndani ya Simba Sports Club na mkeleketo wa Simba Sports Club. Pale tatizo sio kocha.
Tatizo liko wapi?
Tatizo pale ni viongozi wa Simba.
Sehemu gani ambapo viongozi wanakosea?
Viongozi pale sehemu yote waliokuwepo, kuanzia kiongozi mkuu anayekuja mwenyewe, wote pale hawatufai. Utendaji wao ni tofauti, una mashaka. Wanaona pale Simba kama nyumba ya ulisi. Sasa ukiniambia swala mimi kwangu kuniambia pale kocha yule kuja ndio nipendeze nao, mimi pale bado. Huyo kocha mwenyewe atakaa pale pengine mwezi wa Ramadhani usiwe naye.
Lakini jana wamezungumza viongozi kwamba tatizo lipo kwa makocha na sio kwa viongozi na wachezaji.
Sasa wewe wajikua, unajua ndani ya nyumba ukitaka kufunga mlango unategemea kufuli. Kama kufuli mwenzao anavunja afu ukacha vile utasema kitu gani? Si mzima ile.
Kwa kuniambia wanajikosha wenyewe, wanajikomba wenyewe.
Wanajikosha kutokana na kupitia maneno ya watu. Sisi kutokana na tuna ghadhabu ya kuwazungumzia. Na sisi hatuzungumzi kwa kuwatukana, na hatuzungumzi kwa kero, hatuzungumzi kupata madaraka yale. Kama mtu utafanya usahihi wa kutuwezesha ndani ya Simba Sports Club, tutakusifia.
Kwa nini tusikusifie kama mtu anatongoza vizuri? Lakini kama unatongoza tofauti na wewe jinsi unavyotaka wewe, sisi unatukela ndani nafsi zetu. Hatuwezi tukakaa sehemu sisi tunapita tunaonyeshwa vidole kama tupo msikitini ashadu.
Tumechoka.
Tumechoka na swala hilo.
Tunaibika.
Tunaibika. Yeye sababu yupo kwenye gari lake kajifungia na kwenye tinted zake haonekani, lakini tunaipata kesho tunatembea kwa miguu, tunaipanda daladala, tunaipanda pikipiki. Sababu mtoto akikuwa anavaa jezi ya Simba kama hivi, ndugu yangu, hebu mtoe na ndugu yangu hapa vile kuelekeza vizuri hiyo mada. Peleka hivi kidogo. Mimi sababu leo sikuvaa. Lakini kama huyu akipita mtaani avocado anaonyeshwa kidole Simba mbovu ile pale unaiona. Wewe utazungumzia kitu gani?
Kwa mnakerekwa sana.
Tunakerekwa na hilo jambo.
Na ndio maana kuna wakati hamuonekani onekani mitaa hii, eh?
Na kufanya masaa pangia hata msimu unakuja mwakani pangia hata jezi zenyewe tusinunue.
Kwa nini?
Sio tununua jezi kitu gani cha kufurahisha?
Lakini kocha limekuja anasema kocha litakuja kuchukua makombe hapa.
Wewe ndugu yangu acha masiala, uwezo ukanunua tofali kiwanja una. Haya maneno tu kujifurahisha hayo.
Wewe unamaanisha nini kusema uwezo kununua tofali kiwanja?
Viongozi pale hakuna, sio tunasema kitu gani cha tuna pale useme mtu kitu pale cha kujifurahisha.
Kwa mrekebishe kwanza viongozi.
Hala pale ivunjike baraza la uongozi wale wote, uongozi utakaa pale tena uwe mpya. Hamna kama zamani, atoke si mzee Dalali, anaingia si mzee Kilomoni, sio anatoka huyu, sio ni Kaduguda, sio anatoka huyu, singine Kaburu. Uongozi ule wote ukae pembeni.
Unasikia
Tunaanza upya kama gorofa, tunaanza kuchimba msingi chini.
Ni muda sahihi kukuuliza swali hili hapa Habibu. Viongozi jana wamezungumza kwamba Engineer Hersi amewapa kashfa ambapo alikuwa anahutubia na kuweka zile picha za Simba, mashabiki wa Simba. Wewe uliona engineer amefanya makosa pale?
Engineer ametokea siku ya kwanza alivyozungumza, siku ya pili kuna mtu alileta hapa comment zake na akazungumza. Wewe engineer kule alifuata kikao gani? Nakuuliza yeye kwanza.
Na alienda kwa ajili ya kwenda kuwakilisha vilabu vya Afrika.
Maneno klabu kile unavyowakilisha kuna agenda unaanza kupewa kabla hujakwenda kule, na kitu chakatiwa. Agenda gani aliyofuata kule? Ya ndani ya klabu.
Ndani ya klabu? Alienda kuzungumzia vilabu, ratiba za vilabu, awakilishe vitu kama hivyo.
Sasa unaambia kuna vilabu uchochezi ndio upeleke kule. Unajua siku zote kikao kwa watu viongozi wale wote kuna kitu ashapewa mjadala kama tuenda kule kuizungumzia kitu fulani. Sasa ile agenda anaanza kuisoma nyumbani kwake, kama kuna sehemu kuna makosa anaanza kucrash mapema. Atakapokwenda kule kuna ujumbe wake kabisa anauzungumzia. Kama agenda yetu kuna 1, 2, 3. Yeye alivyokwenda kuizungumzia Simba kutokana na swala la kiongozi, yeye ndio alikuwa anataka maneno ya kule kifa ndio alipelekwa.
Kwa alikosea.
Alikosea, alitakiwa kwanza akae na uongozi wa Simba. Je, mada ni kufikishieni? Kuna vitu waweza kwa kiongozi lakini ukawauliza wale wasahihi wa kile kitu walengwa. Je, nipeleke mada hii? Pengine za kukusaidieni kule. Yeye aliwauliza watu wale.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wamependezwa na kusema kwamba engineer ametusemea, na wamesikia viongozi na wanasema wanaweza wakamchukulia hatua. Habibu, kwa nini unasema hivyo kwamba engineer naye alikosea?
Sisi baba alivyokuwa kiongozi alizungumzia Yanga. Na alikuwa anasema kabisa sio baba akatembea na Msepe, sio kafanywa, walitutukana sana wale watu. Ukatubabla kiongozi ndani vile vile. Lakini sasa Barbara hakuzungumza kuhusu masuala ya ujio wa Yanga.
Kwa nini?
Yeye akienda kule kwenda kwenye mkutano sahihi kitu kilichoitwa kule. Yeye kwenda kule sasa kwenda kujinadi yeye kuizungumzia Simba. Yeye mbona Yanga ina matatizo? Yanga inadaiwa. Yeye kaizungumzia swala kudaiwa na viongozi.
Lakini ni mwenyekiti kwa ana haki ya kuzungumzia.
Yeye kama ni mwenyekiti maovu yake ya kudaiwa na wachezaji anakubali kutaja?
Kwa anadaiwa?
Nani? Yanga na madeni mpaka leo. Yanga pata kwa madeni mpaka leo jengo pengine anapata ajali.